Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha mtazamo wa kaunti, bila shaka ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2020. Na bila shaka jinsi unavyojua mambo mengi yameweza kutendeka tu katika taifa letu la Kenya, na kwa leo ninaye Bwana Kephar Were ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii. Bwana Samuel Kiboi hajaweza kufika sababu ya shughuli za kikazi, kwa hivyo tunaomba radhi mpenzi mtazamaji, lakini tutakuwa tunazungumza mengi, tukichambua mengi tukiwa na Bwana Kephar Were, alafu itakuwa ni jambo la muhimu tena zaidi. Kwa hivyo karibu sana Bwana Kephar.
Asante sana.
Naam, Bwana Kephar, tukianza na swala ambalo Rais Uhuru Kenyatta alizungumza jana, na wengi kidogo wakawa na matarajio kwamba huenda labda angerejesha shughuli zote za kawaida, maanake maambukizi ya korona imepungua. Hata jana akaweza kupongeza wananchi kwa ajili ya kuweza kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya. Sijui kwamba unaona kwamba tu hizi ni namba ambazo Wizara ya Afya ina cook tu pale na kuwapa wananchi, ama labda unaona kwamba maambukizi ya korona imeweza kupungua?
Kwa kweli kwanza kabisa jana tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akitoa taarifa yake kwa taifa la Kenya, na mara akagusia mambo kadhaa kwamba bado wananchi waendelee kujihadhari na magonjwa pato yapo, lakini swala ni kwamba magonjwa haya ya COVID-19 yameshuka ni kwa sababu hawana vile vifaa vinavyotumiwa kupima COVID-19. Vifaa vimepungua vya kupima. Hiyo ndio sababu kubwa naona kwamba namba ambayo wanaitoa sasa, walikuwa kwa 700 wakaingia karibu 1000, wamerudi mpaka 200. Hii ina maana kwamba ni kama kwamba kuna kitu ambacho kimeendelea katikati hapa, kwa sababu walikuwa wamesema kwamba wataanza kuwapima zaidi ya watu 5,000 mpaka 10,000 kwa siku moja. Sasa tunaona kwamba wanapima watu 3,000, wanawapima watu 2,000 mpaka 5,000 kama wameenda sana. Na tukaambiwa kwamba na wale ambao wanashughulika kutoka kule KEMSA, tukaambiwa kwamba vifaa vya kupima watu vimepungua, ndio maana wanapima idadi ndogo ya watu. The moment wanapopima watu 3,000, bila shaka tunaona kwamba ni kama watu 200 ama 300 ndio wameambukizwa. Na jana taarifa ambayo tulikuwa tunatarajia sana kutoka kwa rais ilikuwa ni kwamba atoe mwelekeo kuhusu wale wezi walioiba pesa za umma hasa kule za COVID-19 pale KEMSA. Na pia rais aligusia kwamba ametoa siku 21 wale ambao wamefuja hizo pesa, vitengo vya uchunguzi vichunguze ili watu hao waweze kuchukuliwa hatua na waweze watoe taarifa kwamba wale watu ambao wameiba hizo pesa waweze kufunguliwa mashtaka. Hilo ndio swala kubwa. Mimi nikiwa mwanaharakati, hilo ndio swala ambalo nilikuwa natazamia rais aweze kulikuzia, kwa sababu tumeshuhudia maandamano Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, kila miji watu wakiandamana. Leo hii sisi kama wanaharakati wa hapa Trans Nzoia tumekuwa na mkutano na wa kugusia masuala haya, na hata kesho tutakuwa na county commissioner wetu ili tuone kwamba sisi hatutaki kuchukua njia ya kwenda street hasa kufanya maandamano, lakini tumechukua njia nyingine ya kuhandle masuala haya, kujua kama wana Trans Nzoia wako safe kwa njia 1, kama wako na vifaa vya kupima vya kutosha. 2, vile vitanda waliotuambia wameleta viko wapi? 3, PPE zetu za kaunti ya Trans Nzoia nani ambao wako nazo? Na 4, mpangilio wa mji wa Kitale mpaka sasa unatishia maisha ya watu, kwa sababu watu wanatangamana kwa njia mbovu sana, kiwango kwamba inahatarisha maisha ya watu ambao wanakuja kufanya biashara ama wale wakeni wanaozuru mji wa Kitale. Kwa hivyo taarifa ya rais jana pato haijakuzia vipengee kubwa ambazo tulikuwa tunatazamia yeye atuambie, kwa sababu ame extend ile curfew for 30 days. Amesema pombe ianze kuuzwa, lakini baa hazijafunguliwa, lakini wale wanaofanya kazi ya mikahawa wanachukua ile inaitwa take away na zile supermarket kwamba waendelee kuuza. Wakati huo alikuwa ameruhusu ifanyike hivyo, na visa vikaanza kusambaa kwa nyingi na akareduce. Mimi naangalia kwamba tungependa kwamba watupe mwelekeo, kwa sababu kama visa kweli vinashuka, rais angefungua shule jana atuambie shule, lakini hakukuzia. Na waziri wa elimu ametuambia kwamba rais ndiye atakayetupa mwelekeo kama kesi hizi zinashuka drastically ama pato. Na tuliambiwa mwezi wa 8 ndio peak, ndio sasa inaenda juu sana. All of a sudden imeenda juu na ikashuka tena mpaka 200. Kuna kitu ambacho kimefanyika hapa, wasikilizaji, watazamaji wetu wa ITV, kwamba kila ambacho hata sisi pato tunasamia kufanya utafiti. Naam.
Na tuzungumzie masuala ya Wizara ya Elimu kidogo, umeweza kuguzia. Waziri Magoha juma hili ameweza kuwa katika kaunti ya Transnzoia na akaelekea Bungoma na pia amekuwa katika kaunti ya Migori. Na alipokuwa katika maeneo mbalimbali humu nchini alisema kwamba kutokana na maambukizi ya jinsi yanavyopungua, alibadilisha kauli yake akasema kwamba huenda shule zikafunguliwa kabla ya mwezi Januari. Sijui unaona kwamba huyu Waziri Magoha ana msimamo kamili ama unaona kwamba tu labda ni msukumo wa watu unafanya bila shaka kaweze kukanganya kauli yake kila wakati?
Kwa kweli huyu ndio waziri wa kipekee tangu tupate uhuru ambaye anajikanganya na maneno yake kila kuchao. Leo anasema shule zinafunguliwa, kesho anasema shule hazitafunguliwa, kesho nyingine anasema kwamba zitafunguliwa 2021. Kweli Waziri Magoha ameonyesha kujikanganya kwa hali ya juu sana, kiwango kwamba hata wale ambao wanafuatilia na wadau katika wizara ya elimu wameshindwa kumuelewa ni waziri wa aina gani huyu anayetoa taarifa za kukanganyana kila kuchao. Kwa kweli Wizara ya Elimu tulikuwa tumeambiwa kwamba wataanza ile inaitwa communal learning, na ngawa court, mahakama ya Kenya imesimamisha ile communal learning kwamba masomo yale ambayo yanafanyika yasifanyike kiwango hicho, kwa sababu kama serikali imeruhusu sasa harusi inaweza hudhuriwa na watu 100, matanga inaweza hudhuriwa na watu 100, na utapata kwamba kuna madarasa ambayo na wanafunzi 100 na wengine wako chini ya 100. Kwa nini wakuruhusu wanafunzi wale ambao wa muhimu sana, hasa candidate wa KCSE na KCPE wapewe kwamba madarasa hata mawili au matatu, waweke watu 50 50 ama wanafunzi 50 50 wa kila darasa wasome, ili kwamba waendelee na elimu yao. Kama wameruhusu watu 100 kukongamana na kukutana, kwa nini wanazuia wanafunzi ambao wako chini ya 100 wasiendelee na masomo yao? Hilo ni swala ambalo Bwana Magoha hajawahi kutilia maanani na hata hajawahi kuongelea. Ndio maana anatoa taarifa ambazo zinakanganyana kila kujao na kuwafunja moyo. Tumeona wanafunzi wengi ambao sasa wameweza kupata mimba, wengine wao wameingia katika matawi ya kulevya, wengine wao mpaka hata wametoroka katika michi ya kwao, wameingia hapa mji wa Kitale kufanya biashara ya kuuza vitu hapa na pale, ili maisha ambayo wameingia kwa wazazi si maisha mazuri. Hii ina maana kwamba waziri wa elimu, ni mara ya kwanza tumemuona waziri wa elimu ambaye hana msimamo kabisa na anatoa taarifa ambazo zinawafunja moyo wazazi kila kuchao. Mpaka wakati mwingine anaambia wazazi kwamba hata wakutumie hiyo fees ambayo kama mzazi alikuwa na hela za kutumia kulipa fees, kwamba wakule hizo pesa ama atumie kwa njia yoyote ile. Hilo ni swala ambalo limetufunja moyo. Na mimi naona kwamba huenda rais akifanya marekebisho ambaye anaweza kuyafanya marekebisho ya cabinet, huenda Bwana Magoha anaweza kuondolewa katika wizara ya elimu ambayo iko very sensitive, na yeye akiwa daktari huenda apeleke upande wa afya ndio anaweza kusaidia huko, kwa sababu yeye amesomea masuala ya afya. Naam.
Na Bwana Kephar, kidogo tu tukiangazia masuala tangia mawaziri walipopewa likizo na Rais Uhuru Kenyatta, kidogo tumeona kwamba walipoambiwa kwamba labda wakuje waangalie miradi mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini, lakini kwa sasa tujaona hilo likitekelezwa. Sijui ni kwamba tu unaona kwamba rais anapania kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri ama labda ni likizo tu ambayo waliweza kupewa pale.
Hii ni kama ile hadithi ya Kaka Sungura, kwa sababu tumeambiwa kwamba mawaziri wamepewa likizo ya siku 11 waweze kuenda mashinani kukagua miradi na kukagua mambo yanayoendelea. Na tumeona kweli mawaziri, tumemuona Bwana Magoha, hata leo Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Bwana Peter Munya tumeambiwa kwamba wako katika kaunti hii ya Transnzoia wanazuru katika maeneo mbalimbali. Na hiyo likizo tulikuwa tumeambiwa likizo. Likizo inamaanisha nini? Likizo inamaanisha watu waende nyumbani kwao, watulie na familia zao na jamaa wa kwao, wakae waongojee mpaka warudi kazini. Likizo haimaanishi kwamba waende kukagua miradi. Hata watoto wakipewa likizo waende tena nyumbani kuenda kusoma huko, kwa sababu walienda kukaa na kushughulikia na watu wa kwao. Mimi nikipatiwa hapa likizo naenda kwa nyumbani kwetu ama nyumbani kwangu kwenda kukaa na watu wangu. Lakini likizo ya mawaziri ambao wamepewa likizo, lakini pato wanapaa na ndege angani, zile chopa wapato wanatembea nazo. Hii ni kama ile hadithi ambayo nimeisemea ya Kaka Sungura kwamba mawaziri wamepewa nafasi, lakini pato wana mangamanga. Wapato juzi tumemuona rais mwenyewe ameitisha baraza la mawaziri na wakawa wakijadili mambo mengine kuhusu taifa letu la Kenya. Hii ina maana kwamba amekuwa na amepania kufanya marekebisho ya baraza la mawaziri. Kama jana wamefanya reshuffle within 1 hour, wakarutisha appointment ikafanywa jana na rais kwamba amemteua sijui nani awe ndiyo PS wa Wizara ya Afya, na Mochache akapeleka kwamba yeye ndio public service upande ule mwingine.
Baada ya saa moja tukasema kwamba hiyo marekebisho imefutiliwa mbali. Ina maana kwamba pato ndani ya serikali yenyewe, hata kama Bwana Ruto ameondolewa katika kitengo hicho, sasa yeye ameenda kuwa chief of opposition, lakini inaonekana katika serikali kuna wale vikoka ambao pato wanafutana, kila mtu anataka wa mtu wake akae mahali fulani. Hiyo ndio sababu wanareshafu watu asubuhi saa 6 mchana wanasema wamefutilia mbali. Tulikuwa tunatarajia rais amepea hawa leave. Tunataka kuona Eugene akitembea hapa mji wa Kitale bila hiyo GK, asikie shida za watu ni nini, ili rais akifanya marekebisho Nairobi au ajue kwamba mawaziri wameenda nyanjani kule walikotoka. Lakini hii si likizo, hii ni mbinu za kisiasa tena anatumia.
Na kidogo tu hivi majuzi tumeweza kusikia kwamba kumekuwa na sakata katika idara ya usambazaji wa madawa nchini KEMSA ikihusisha pia chama cha ODM. Haya madai Rais Uhuru Kenyatta jana alipokuwa akihutubia taifa aliweza kupatiana idara ya uchunguzi siku 21 kuweza kufanya uchunguzi na washukiwa kutiwa mbaroni. Sijui kama unaona kwamba hicho ni kipindi kirefu ama labda tu hii kesi itakuja ipotelee mbali na itupiliwe mbali pale, maanake wao wana nguvu, ni serikali. Sijui kauli yako ni ipi?
Kweli. Asante, asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa watu wa KEMSA ndio wanaoshughulika, shirika la KEMSA wao ndio wanapewa mamlaka ya kisheria kuweza kununua madawa kutoka mataifa mengine, ama vile viwanda vinavyotengeneza madawa vinaleta hapo, ndeni KEMSA inatawanyisha madawa kwenda wa kaunti mbalimbali. Kaunti haina ruhusa ku procure dawa direct bila kupitia kwa KEMSA. KEMSA wako funded na international NGOs. Walikuwa wamepatiwa bilioni 400 na mashirika ya kimataifa kwamba wao wanunue madawa ya kuwasaidia Wakenya kupambana na mambo ya COVID-19, kupambana na ukimwi, kupambana na kansa, kupambana na malaria na kadhalika. Lakini jambo la kusikitisha kwamba hela zilizotolewa na donors bilioni 253 zikawa zimefujwa kule KEMSA na watu ambao wengine wamesimamishwa kazi tunapoongea sasa. Swala ambalo limekuwa nyeti ni kwamba bunge likasema kwamba wamepeana siku 60 kamati ambayo inahusika ya afya ndani ya bunge waangalie, wachunguze na Auditor General atoe ile inaitwa forensic audit ili waweze kujua pesa zimeliwa, zimefujwa ama hapana. Swala ndilo hili. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni yeye amekuwa mwanaharakati wa mambo ya kupigania siasa za nchi ya Kenya kwa miaka mingi, yeye akasema kwamba lazima ifanywe forensic audit.
Kwa karibu sana na
Forensic audit inamaanisha kwamba walete watu ambao wamesomea masuala ya uchunguzi wa masuala ya uchunguzi na masuala ya hesabu, waende waangalie kama kweli kabisa, wapime, wachunguze kama pesa zilipotea ama hapana.
masuala ya uchunguzi.
Swali ni hili: wakati pesa za NYS zilipotea, forensic audit haikufanywa. Wakati hela za mahindi zilipotea, forensic audit haikufanywa. Wakati hela za molasses zilipotea, forensic audit haikufanywa. Kwa nini sasa forensic audit ifanywe kwa pesa kule KEMSA?
Haikufanya
Sababu reason kubwa tunajua sasa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baada ya salamu zake na Rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye pia ni mmoja wa serikali, ako ndani ya serikali. Hiyo ndio maana ataki kusema kwamba washike wale watu, kwa sababu wakishika watashika watu wake pia wakiwa ndani. Ndio maana anaitisha forensic audit ili watu wake wajipange, na hiyo ndio rais anasema wachukue 21 days. 21 days, Auditor General atakuwa ametoa hesabu siku gani?
Tuko gani? Inachukua muda.
Na watu wa DCI hawafanyi forensic audit, watu ambao ni wa EACC hawana forensic audit. Forensic audit inafanywa na Auditor General. Kwa hivyo amepeana 21 days kutokea jana, sasa zimebakia siku 19 tukiondoa leo, pato 19 days. Tarajia tuone kwamba watashika kina nani hapo. Kuna Mutahi Kagwe, yeye ndio waziri, yeye ndio waziri hapo.
Waziri wa
And then wale ambao wako KEMSA, bodi ya KEMSA ile tayari waliosimamishwa ni wajaji. Tungependa kuona kwamba hiyo ndio maana maandamano iko. Naposema ndugu mtangazaji, asubuhi ya leo mimi nimetoka kwa mkutano wa All Civil Society ya Transnzoia County, na nashukuru kwamba siwezi kujitangaza. Kuna mtu ambaye alijitangaza katika Biblia, alichaguliwa na akajitangaza mwenyewe, akajitia mafuta na wakamnyang'anya uongozi. Kwa hivyo mimi sijitangazi, naongoja nitangazwe. Lakini kesho sisi kama mashirika ya umma tutakuwa na mkutano na County Commissioner Transnzoia, tunaongelea kuhusu milioni 117 zilizoletwa Transnzoia kwa mambo ya kupambana na COVID-19. Hiyo ni sehemu ya hela hizo za donors, is part of hiyo pesa, kwamba pesa hizo ambazo zililetwa hapa, je, walinunua vitanda 300, wamenunua ile ICU bed, Wamenunua hizi ambazo zinaitwa ventilator, wamenunua mask. Wanasema mask yako na yangu kwamba kaunti hii ya Transnzoia wanunua mask wanakapeana watu. Hii yangu nimejinunulia, nina imani hata wewe wako umejinunulia na watu wengi wamejinunulia. Hii ina maana kwamba tayari fedha za Transnzoia zimefutwa, zimeliwa za mask. Watu wa Transnzoia tuko 1.2 million. Natakana wangepeana 1.2 mask kwa kila mtu. Nani ambaye ako nazo? Mimi sijaona. Kama wewe na mimi sijaona Wakenya wenye wako mashinani, wale wasee walevi, wale vimama na vile vizee vikongwe haviwezi kupewa. Hii ina maana kwamba tayari kuna ufisadi ambao umekithiri na umeshika chini. Hiyo ndio sehemu ya pesa ya KEMSA. Ndugu mtazamaji unayotazama kipindi hiki, kwamba hela hizo zimeleta utata ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Watu wa mataifa ambayo USAID na Danida walipeana 400 billion, wametisha kusiondoa, sirudi kwao. Hiyo ndio maana Mheshimiwa Uhuru jana ameongea, lakini hakuongea na ule uzito ambao anamjua Uhuru, because body language inaongea. Mara nyingi ukiona Uhuru akiwa amekasirika na jambo, utamuona akiswim kwa mashini, unajua hapa ni kubaya.